Hebu tujadili kidogo. Sometimes nini husababisha either we mwanaume ama mwanamke kuwa na mpango wa kando? I think honestly, according to my research, wanaume waliumbwa tu kupendwa, sio kupenda kwao wakiwa na mpango wa kando. Na wanawake waliumbwa kupendwa. So it's good for them to be loved. And a man, it's good for you to love. Kwa sababu nimekuwa nikiangalia most of the people wanasema, oh sijui, oh sijui, I cannot, lazima nikuwe na alternative. No, let me tell you one thing. If you love your partner, then stick on her. Ama kama sio hivyo, kama uko na mwingine, mwambie uko lakini pia kuna mwingine, so that akaanga akijua. Na sababu ambazo zinachangia watu kuwa na mpango wa kando ni hizi. Moja, kudharauliana. Pili, kukosa heshima katika ndoa ama mahusiano. Tatu, kuwekelea masuala ya kibinafsi pa mbele kuliko yenu kwa ujumla. Nne, kuwa na ile mentality kuwa usipokuwa na mwingine unaweza wachwa anytime ukabaki peke yako. Tano, mtu sema ati anataka kuwa na alternative backup, like simu ikiisha unakuwa na backup ya na either power bank ama anything else ama another battery if it's a removable battery phone. So my friends, mimi sitakuficha. These ladies are just similar. You ladies, these men are just similar. If it's a penis, it's just a penis. If it's a vagina, it's just a vagina. It depends how you take care of it. It depends how you take care of your partner. Okay? So, love your partner, love yourself, love your family, and live happily. Wanaume, sijakosea mtu. Either ukitaka kumarry the second one kuliko kuwa na mpango wa kando, eleza the first wife.